Ukaguzi maalum, nilibaini kuwa shilingi bilioni 6.875 zililipwa kutoka kwenye mfuko wa tozo ya maendeleo ya utalii bila idhini ya afisa masuuli, kinyume na kanuni ya fedha. Pamoja na haya, nilibaini matumizi ya jumla ya shilingi bilioni 16,363,000 yalifanyika bila kuwa na hati za malipo. Pia yalibainika matumizi mengine ya jumla ya shilingi bilioni 11,157,000 ambayo hayakuwa bilioni 11 milioni 157 ambayo hayakuwa na nyaraka toshelezi. Hali kadhalika shilingi milioni 89 zilitumiwa na Makumbusho ya Taifa kwa matumizi yasiyoendana na shughuli za utalii. Huu ni mfuko wa tozo ya utalii. Mheshimiwa, nadhani na uelewa. Pia ukaguzi wangu ulibaini kuwa kiasi cha shilingi milioni 500 kililipwa na Shirika la Hifadhi la Taifa moja kwa moja kwa Bodi ya Utalii ya Taifa bila kupitia kwenye akaunti ya tozo ya maendeleo ya utalii. Hii ni kinyume na kanuni ya 9 kanuni ndogo ya kwanza na 2 ya kanuni za tozo ya maendeleo ya utalii za mwaka 2013. Aidha, nilibaini kuwa hadi kipindi cha ukaguzi kamati ya ushauri ya mfuko haikuwa imeundwa. Mapungufu haya yanaonyesha kuwa akaunti ya tozo hizo haikusimamiwa ipasavyo na mkurugenzi wa utalii na mhasibu, ambapo alitoa fedha bila idhini ya kamati ya ushauri na afisa masuuli wa wizara kufahamishwa. Kwa maoni yangu, mkurugenzi wa utalii na mhasibu waliokuwa wanahusika na usimamizi wa mfuko wa makusanyo ya tozo za maendeleo ya utalii walitumia vibaya fedha za tozo za utalii, jumla shilingi bilioni 34 laki milioni 900 milioni 900 milioni 985, kinyume na kanuni za tozo za maendeleo ya utalii za mwaka 2013. Mapungufu katika uanzishwaji wa uendeshaji wa tamasha la urithi. Katika ukaguzi wangu wa tamasha la urithi ili kukuza utalii na urithi wa kitaifa, niliambiwa kuwa kamati iliyoundwa iliidhinisha bajeti ya shilingi bilioni 1.65 kwa ajili ya utekelezaji Hata hivyo, bajeti hiyo haikuwa bilioni 1.6, bilioni 1 milioni 600 kwa ajili ya utekelezaji wa hafla hiyo. Hata hivyo, bajeti hiyo haikuwasilishwa kwangu kwa ajili ya ukaguzi. Kupitia ukaguzi wangu nilibaini kuwa hakukuwa na mpango wa utekelezaji wa tamasha la utalii. Kutokana na kukosekana kwa mpango wa utekelezaji ulioidhinishwa, nilibaini kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii iliomba wakala zake 4, TANAPA, TFS, NCA kwa maana Ngorongoro na TAWA kuchangia jumla ya shilingi bilioni 1, ambapo kila moja ilitakiwa kuchangia milioni 250 ambazo hazikuwa kwenye bajeti zao ili kuwezesha kufanyika kwa tamasha hilo. Ili kuongeza bajeti hiyo, Wizara ya Maliasili na Utalii ilichangia shilingi milioni 299 na mfuko wa tozo wa maendeleo ya utalii ulichangia shilingi milioni 270. Jumla ya shilingi bilioni 1.57 zilipatikana ili kufanikisha utekelezaji wa tamasha hilo, ambapo fedha zote hizi hazikuwa kwenye bajeti ya wizara wala taasisi husika. Wakati wa utekelezaji nilibaini kuwa kituo cha television cha Clouds na shirika la utangazaji la taifa TBC.